Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Anaitwa mzee wa angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Je, bwana, sio tetesi tena, kwa lugha rahisi naweza nikakuthibitishia hivyo mwanafamilia, lakini pia mdau wa Sanga TV. Rasmi Jonas Gerard Mkude ameweza kusaini mkataba wa kandarasi ya mwaka mmoja kuweza kuwatumikia wananchi katika msimu huu wa mwaka 2023 24 mara baada ya kuweza kupewa mkono wa kwaheri kule kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na wananchi wakaona kama na kitu ambacho ataweza kuwasaidia Yanga Afrika katika msimu huu wa mwaka 2023 24. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa, na karibu sana sasa tuweze kukuangazia taarifa ambayo tunayo hapa katika meza ya michezo ya Sanga TV. Katika wiki kadhaa mara baada ya Jonas Gerard Mkude kuweza kuachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kulikuwa na tetesi ambazo zinaendelea kusambaa huko kunako mitandao ya kijamii kama kawaida. Katika dirisha kubwa hili la usajili kumekuwa na tetesi nyingi ambazo nyingine zimekuwa za ukweli, lakini pia nyingine zimekuwa ni tetesi ambazo huwa zikizushwa. Sasa sisi tukaweza kufanya uchunguzi, lakini pia kupitia vyanzo vya kuaminika tukaweza kufuatilia jambo hili la Jonas Gerard Mkude. Mwisho wa siku tukaweza kupata ushahidi, lakini pia tukaweza kupata ukweli na undani kwamba rasmi Jonas Gerard Mkude amekwisha kujiunga na Yanga Afrika kuweza kuwatumikia wananchi kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea pale kunako kikosi cha Simba Sport Club. Na taarifa hii inasema rasmi Jonas Gerard Mkude ameweza kujiunga na Dar es Salaam Yanga Afrika kuweza kuwatumikia wananchi kwa mkataba wa mwaka mmoja. Jonas Gerard Mkude anajiunga na Dar es Salaam Yanga Afrika kwa kandarasi ya mwaka mmoja, huku ikifahamika kwamba kiwango chake kitakavyozidi kuongezeka basi Dar es Salaam Yanga Afrika watakuja kumongezea mkataba. Nazungumzia endapo katika mwaka mmoja huu ambao amekwisha kupewa mkataba wa kuitumikia Dar es Salaam Yanga Afrika, basi moja kwa moja watakuja waweze kumuongezea mkataba, lakini sasa hivi wameweza kumpa mkataba wa mwaka mmoja kuweza kuitumikia Dar es Salaam Yanga Afrika akitokea kule kunako kikosi cha Simba Sport Club. Na ukiangalia Jonas Gerard Mkude ndani ya Dar es Salaam Yanga Afrika inabidi aweze kumuondoa mchezaji mmoja ambaye ni mzawa, na moja kwa moja ukiangalia pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza katika kiungo, jina ambalo hutajwa kwamba huenda likaweza kuondolewa kunako kikosi cha Yanga Afrika, basi moja kwa moja Zawadi Mauya huenda hili zigo likaweza kumfikia aweze kumpisha Jonas Gerard Mkude ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na ukiangalia katika picha ambazo zimeweza kuvujwa au zimeweza kuvujishwa, lakini pia sisi chanzo cha kuaminika ambacho huwa kikitupa taarifa au tetesi za usajili tuliweza kutumia hiyo picha ikimuonesha Jonas Gerard Mkude kama unavyoona hapo, yupo katika ofisi za Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia yupo ameweza kuvalia uzi nambari 6, uzi ambao muda wote Jonas Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Yanga Sport Club alikuwa akiunadi kwamba kuna mchezaji ambaye amekwisha kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika na ataweza kupewa jezi nambari 6, jezi ambayo alikuwa akivaa Feisal Salum Feitoto. Lakini pia ikumbukwe kwamba Jonas Gerald Mkude ni kiungo ambaye huwa akicheza safi kabisa pale katikati ya dimba kuweza kuhakikisha kwamba ana supply mipira pande zote za uwanja. Sasa hii ni taarifa rasmi ambayo tayari mchezaji Jonas Gerald Mkude amekwisha kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kilichobakia au kilichosalia ni kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Na ukiangalia hizo picha, yupo katika ofisi za Dar es Salaam Yanga Afrika, ambapo hapo unaona kuna baadhi ya mataji, lakini pia kuna baadhi ya hilo taji la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa mwaka 2023 ambalo Yanga Afrika wameweza kulitwaa. Pasipo na shaka huu utakuwa ni usajili mzuri sana ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia utakuwa ni usajili ambao huenda kuna wengi ambao wataweza wakabishia kwamba usajili huu ni usajili wa kuweza kukurupuka. Yupo Jonas Gerald Mkude hapa akiwa amevalia uzi wa kijani na mbele yake kule kuna congratulation lineup ya wananchi, lakini pia namuona juu kule yupo Fiston Kalala Mayele, lakini pembeni kule kuna picha ambayo inamuonesha kocha mpya wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pale chini zipo medali pamoja na pembeni kule naona makombe ambayo Dar es Salaam Yanga Afrika amekwisha kuyachukua. Pasipo na shaka rasmi sasa Jonas Gerald Mkude ameweza kujiunga na Dar es Salaam Young Africa, watani wa jadi. Ametoka kule kunako kikosi cha Simba Sport Club mara baada ya kuweza kuwatumikia Simba ndani ya miaka 13. Sasa hivi anajiunga na Dar es Salaam Young Africa. Kilichosalia au kilichobakia ni kuanza kutambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Young Africa, na kama unavyoona hapo jezi nambari 6 ndio ambayo amekwisha kupewa mchezaji huyu Jonas Gerald Mkude kuweza kuwatumikia wananchi. Na ukiangalia Ali Shaban Kamwe yeye aliweza kuipigia promo hii jezi ya nambari 6 kwamba kuna mchezaji hatari, kuna mchezaji ambaye anakuja kupewa hii jezi nambari 6. Basi moja kwa moja hakuna kitu ambacho hapa Tanzania huwa hakitufikii sisi wana michezo, wazee wa zandani kabisa. Tumeweza kuipata hii picha ya Jonas Gerald Mkude, lakini pia tumeweza kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa au zile tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa huko mitandaoni, basi moja kwa moja sio tetesi tena. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema rasmi Jonas Gerald Mkude amekwisha kujiunga na Dar es Salaam Young Africa kuweza kuitumikia Young Africa katika msimu huu wa mwaka 2023 24. Amepewa mkataba wa mwaka mmoja kuweza kuwatumikia wananchi. Wewe kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, wewe kama mwanachama, lakini pia wewe kama mpenzi wa soka, umeweza kuona vipi usajili huu wa Jonas Gerald Mkude? Kuna ule usemi ambao wanasema mwenye nacho anaweza kashindwa kuthamini kile kitu ambacho yupo nacho, lakini pia yule ambaye hana mwisho siku huwa anakitolea macho, lakini pia huwa anakitamani. Wewe ukisema cha nini, mwenzako anasema atakipata lini. Ndio kama hapa Young Africa wameweza kumchukua Jonas Gerald Mkude, lakini pia tunaona Simba Sport Club waliweza kumtema, hawakuweza kuridhishwa na kiwango cha Jonas Gerald Mkude. Basi moja kwa moja tuweze kusubiri utambulisho wa mchezaji huyu ndani ya kikosi.